Gapex, pamoja na kwamba soko la mazao bado lipo nje ya nchi na mazao tunayolima yana soko, Gapex nayo ikawa mzigo, hatimaye ikafutwa. Majukumu hayo mmepewa nyie CPB. Nafurahi sana kuona mwelekeo wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni mzuri, unatupa matumaini kwamba hatutashindwa tena kama tulivyoshindwa kwenye National Milling Corporation, na hatutashindwa tena kama tulivyoshindwa kwenye Gapex. Naona uwekezaji unaenda. Nimeona uchakataji wa korosho. Sasa hivi tunalalamika tunauza korosho ghafi. Naona tayari mna kiwanda pale Dar es Salaam kwa ajili ya kuchakata korosho kwa ajili ya kula. Kwa hiyo viwanda hivi tulivyozindua leo ni vielelezo vya utendaji mzuri wa mtendaji mkuu wa CPB na wafanyakazi wote wa CPB. Hongereni sana. Na wahakikishia sisi tunaosimamia hizi taasisi, hasa taasisi ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, tutawasaidia mfanye maamuzi kwa misingi ya kibiashara. Taasisi zilizokufa zilikufa kwa sababu maamuzi mengi yalifanyika kwa sababu mbalimbali, lakini sio kwa msingi wa biashara. Kwamba nyie mnatakiwa kweli mlisaidie taifa letu, lakini mtengeneze faida na mjiendeshe wenyewe. Mwelekeo mnaoenda huu ni mzuri. Kazi iliyobaki kwetu sisi ni kuhakikisha hatuwapeleki mahali ambapo mtafanya maamuzi ambayo yataleta hasara na kusababisha CPB nayo iwe mzigo kama ilivyokuwa National Milling Corporation au Gapex. Huko hatutokwenda. Kwa hiyo viongozi, fanyeni maamuzi kwa misingi ya kiuchumi, misingi ya kibiashara. Serikali itasimama bega kwa bega pamoja nanyi. Kiwanda cha unga ambacho nimekiona tutakachozindua ni kizuri. Mahindi yanachambuliwa vizuri sana, uchafu wote unaondolewa, takataka zote zinaondolewa, mahindi yanapimwa kwa usalama wake wa kiafya, halafu ndio mnachakata. Kwa hiyo unga unaotoka hapa ni salama zaidi na ni mzuri zaidi kuliko ule unga tunaokoboa kwa reja reja huko mtaani. Kwa hiyo nahimiza walaji, kuna bidhaa nzuri sana hapa ya kununua, tununue tutumie. Kwanza ni chetu sisi wenyewe, lakini kwa kweli mchakato wake ni mzuri sana. Hongereni sana. Mafuta ya alizeti mnayotengeneza, mnafanya double refinery. Mafuta haya mnaondoa sabuni, mnaondoa wax na mnaongeza kirutubisho cha vitamin A. Ni mafuta bora mazuri kwa ajili ya ulaji. Haya ni mafuta bora kuliko mafuta tunayonunua barabarani. Mafuta tunayonunua barabarani hayajasafishwa, hajaondolewa sabuni. Humu mafuta haya tunaondoa malighafi ya kutengeneza sabuni na mnaiuza. Yale tunayonunua barabarani, unapokula unakula na sabuni, unakula na wax na haina virutubisho vya vitamin A. Kwa kwanza napigia debe, tunayo mafuta mazuri ya kutumia wote tunaotaka kutumia mafuta, na mafuta ya alizeti ni mazuri sana, yana cholesterol kidogo zaidi kuliko karibu mafuta mengine yote ambayo tunatumia hapa nchini. Lakini mimi nawapongeza zaidi kwa sababu mmejenga mfumo ambao mtanunua mafuta hayo yanayokamuliwa mtaani. Hii crude ambayo bado hatujatoa ile malighafi ya kutengeneza sabuni, hatuja de-wax na haijawekewa virutubisho, mtanunua haya mafuta kama crude, mnaleta hapa na kuyafanyia final refinery, kuondoa ile malighafi ya sabuni, Kuongeza virutubisho, kwa hiyo yakawa mafuta safi yenye ambayo yamefanyiwa double refinery na kuuzwa kwa ajili ya afya ya mlaji. Hongereni sana. Natoa wito kwa wanaouza mafuta haya walione hili kama ni fursa kwa viwanda vidogo vidogo vinavyokamua mafuta ya alizeti bila kufanya double refinery. Lipo soko hapa, kamua, njoo uza hapa, watanunua, wataprocess, watamaliza, alafu tutapata final product ambayo ni nzuri kwa matumizi yetu. Nawapongeza vile vile Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kwa hatua mnayochukua ya kutafuta masoko nje ya nchi. Mmesaini mkataba mkubwa wa kuuza mahindi Mombasa, nadhani tani 144,000 kwa mwaka. Hiyo ni fursa kubwa kwa wakulima wetu, hongereni sana. Najua mmeweka mkakati na kituo Nairobi kwa ajili ya kuuza mahindi ili wakulima wetu wapate mahali pa kuuza. Mnafanya kazi nzuri, mnatusaidia katika kutafuta masoko, hongereni sana. Tarehe 26 mwezi huu mnaenda Juba, Sudani ya Kusini, kwenda kumalizia mkataba wa kuweka kituo cha kupeleka nafaka tulizozichakata hapa Tanzania, hasa mtama, lakini pamoja na mahindi, pamoja na mchele, na kulitumia soko kubwa la Sudani ya Kusini kati ya moja ya masoko ambayo tunataka kuuza bidhaa zetu huko. Hongereni sana. Najua mna mpango wa kwenda Zimbabwe, DRC, Burundi, Rwanda, huko kote tutawashika mkono, twende tufungue masoko. Kilio kikubwa cha wakulima wetu sasa hivi, hasa wa nafaka, mahindi na mpunga, ni kupata masoko huko nje. Na kazi ambayo mnaifanya sasa hivi CPB inaisaidia serikali kutafuta masoko, ili pamoja na juhudi nzuri sana ambayo sekta binafsi inazifanya na inafanya kazi kubwa sana. Leo mahindi yetu yananunuliwa pamoja na changamoto kwa sababu ya uzalishaji mkubwa. Ukienda mpakani mahindi yanakwenda sana kwa sababu ya sekta binafsi. Sasa hii taasisi ya umma na yenyewe inaingia kuhakikisha kwamba kweli tunapata masoko ya kutosha, kwa sababu wakulima wetu wasipoweza kuuza itakuwa tabu kuanza msimu mpya na kununua pembejeo na kuzalisha kwa ajili ya msimu mwingine. Kwa kweli nawapongeza sana CPB, uzi ni huo huo. Sasa kazi kubwa ambayo tunayo hapa nchini kwetu, nyie Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko na sekta binafsi, ni kuhakikisha tunaongeza thamani ya mazao yetu kabla ya kuyauza nje. Nitatoa mfano wa mpunga. Mchele wa Tanzania bado sehemu mbalimbali watu wanaopenda kweli kweli. Niliambiwa juzi hapa walikuja wa Zimbabwe wakaonja mchele wetu, wakasema huu ndio mchele tulikuwa tunakula wakati wa kupigania uhuru tukiwa Tanzania, unapatikana wapi? Hatuwezi kuuza mchele huu kama bulk. Kwanza hatutaweza kuingiza kwenye supermarket. Kwa hiyo tunahitaji sekta binafsi na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko to process, to grade, kufunga vizuri na kuanza kuuza mchele wetu popote hapa Afrika pamoja na mabara mengine hasa Arabuni huko. Kuna mchele hapa kwetu ambao huwezi kupata mahali pengine popote. Kwa mfano mchele unaitwa shingo ya mwali. Gunia likiwekwa hapa utadhani wali ushaiva. Tuna kazi kubwa ya kugrade huo huo na kuuza at premium price ndani na nje ya nchi. Kama kilo ni shilingi 2000, huu tunaweza tukauza hata 6000 na bado utanunuliwa kwa sababu ni mzuri, una aroma na ni mtamu kweli kweli. Kwa hiyo bodi nadhani tulishaongea, tutahitaji sasa tuende ku identify zile mbegu pamoja na TARI, kuwasaidia wale wakulima wasiache kulima mchele ule, mpunga ule mzuri unaotoa product ambayo ni nzuri sana, ili tuuze kama brand maalum, uingie kwenye supermarket Wenye uwezo wanunue kwa bei kubwa, wakulima waweze kupata bei nzuri. Nafurahi kwamba kwenye unga nako mnafanya vile vile, nafurahi vile vile kwenye mafuta ya kula mnafanya vile vile. Sasa jingine kubwa ambalo napenda kuwapongeza na kuchagiza zaidi, na tumelizungumza, ni hili la kilimo cha mkataba. Sisi tunazungumza mazao ya mkakati. Mheshimiwa DC umezungumza mazao ya mkakati. Haya, kuna mazao ya kufa na kupona. Hayo ni muhimu kuliko mazao ya mkakati. Kwetu sisi mahindi ni zao la kufa na kupona. Hata tungelima tumbaku kiasi gani, hatuna mahindi tutaishi? Tutaishi? Sisi kwetu maharage ni zao la kufa na kupona, mikunde hii. Sisi kwetu mpunga, mchele ni zao la kufa na kupona. Tatizo letu bado hasa kwenye mazao kama hayo, hasa mahindi, tija ni ndogo sana. Na kwa kweli changamoto ya soko tulionayo inachangiwa sana na tija ndogo. Ukienda Iringa pale, nimeongea na maafisa ugani, ekari moja tunapata magunia 15 ya mahindi. Tunaambiwa tunaweza tukapata magunia 40. Kwa magunia 15 kwa ekari moja utahitaji bei nzuri sana ili uweze kupata kipato cha kuwezesha kuendelea kulima. Ukavuna magunia 40 kwa ekari, hata bei kiyumba, pato bado zuri na kilimo kinaendelea. Kwa hiyo namba moja hiyo, kuongeza tija. Lakini pili, ubora. Tulikuwa Iringa, tulikuwa tunaangalia mahindi yetu. Mahindi yetu ni matamu, ni salama kabisa. Hii sumukuvu wamepima hapa, nimeenda maabara, hakuna sumukuvu. Kule mpakani mahindi yetu yanakwenda wanapima kila siku, hakuna sumukuvu. Lakini changamoto ya mahindi yetu ni kusoti, kuwa na uniformity. Punje ndogo, punje zimevunjika, punje kubwa. Huwezi kwenda kwenye soko la kimataifa kweli bila kustandardize. Na manake ni kwamba wakulima watumie mbegu nzuri na kwamba tutoe huduma nzuri ya ugani ili tupate mahindi ambayo uniformity yake, ubora wake unaongeza thamani, unatufanya tuuze kwa urahisi zaidi, masoko ya mbali zaidi. Kwa hiyo hatua ya bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kukusudia kuanzisha kilimo cha mkataba cha mahindi ni hatua ya kupongezwa kweli kweli sana. Na mimi nawaahidi, sisi kama wizara, kule mnakoenda kuweka mkataba tutasimama na nyie kuhakikisha tunapeleka huduma ya ugani. Mmesema mnaanzia Ruvuma, tutapeleka huduma ya ugani ili tuvune mahindi, tupeleke mbegu nzuri, na bodi inaweza kupeleka mbegu kwa wakulima. Ukisha saini mkataba, unaweza ukapewa mbegu, wakati wa kuvuna unamuuzia aliyekupa mbegu, anapunguza kidogo ile gharama ya mbegu. Utavuna zaidi, kipato kitakuwa kikubwa. Badala ya kufukuzia bei kubwa tu, tufukuzie zaidi kipato kikubwa. Yaani tuzalishe zaidi ili bei ile ile tunaipata itupe kipato kikubwa. Kwa hiyo tutasimama na nyie katika swala hili. Swala la mtama, kilimo cha mkataba, kama ambavyo mliniambia na mheshimiwa mbunge wa hapa ametutaka tuangalie mkoa wa Dodoma wote. Yeye ni mbunge wa hapa Dodoma hapa, lakini amezungumzia mkoa mzima. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaweza tukapeleka kilimo cha mkataba. Tufanye hivyo hivyo kwa soya. Najua tayari mna fursa ya kuuza soya China, na bei ya soya mwaka huu ni nzuri sana. Pengine haitakuwa nzuri hivi hivi, lakini bado mahitaji ya soya hata ndani ya nchi ni makubwa kuliko tunavyozalisha. Kwa hiyo bodi nachagiza tena, tutasaidiana kwamba muingie mkataba na wale wakulima wakubwa ama ushirika wa wakulima soya, kwa sababu soko lipo, mbegu tumeruhusu ziingie, ili mtusaidie kuwapa wakulima mbegu, tuongeze kilimo cha soya. Alizeti, nafurahi mmeanzisha viwanda hivi na kiwanda cha alizeti cha kukamua mafuta. Kampeni yetu ya kuongeza uzalishaji wa alizeti Sio kauli mbiu, ni kampeni yenye mkakati wa kuwapa wakulima mbegu, kuleta technological solution na kuashua market. Sasa nyie mnaweza mkatupeleka mbali zaidi, na natoa wito wakulima wenye mashamba makubwa hasa hapa Dodoma wanaweza kupata mashamba makubwa, Singida, Simiyu wanaweza kupata mashamba makubwa popote. Muingie nao mkataba walime alizeti, na japo sie tumesema tutaleta mbegu kuwapa wachakataji ili wagawe kwa wakulima. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wameniambia wako tayari wao kununua mbegu hizi zinazozalisha sana ili kuwapa wakulima ambao wako tayari kulima walime vizuri na kuzalisha alizeti nyingi zaidi. Tuache utegemezi kwenye soko. Sasa hivi tunahamisha nusu trilioni ya hela zetu tunapeleka Malaysia huko nje kuleta mafuta ya kula, wakati tuna uwezo sisi kuzifanya hizo fedha zizunguke ndani ya uchumi wetu. Wakulima wapate fedha, vijana wapate ajira, serikali ipate kodi, nchi isonge mbele. Kwa hiyo bodi, kama mlivyoniahidi, nalitangaza hapa, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko itaingia mkataba wa kilimo cha alizeti na wakulima wakubwa pamoja na wakulima wadogo watakaojiunga kwenye ushirika, ili mkataba uwe kati ya bodi na ushirika au mkataba kati ya bodi na mkulima mkubwa. Na bodi italeta mbegu, wizara italeta huduma ya ugani. Tumeongea na makampuni ya zana za kilimo, wataleta technological solution kwa ajili ya kupanda na kuvuna, ili kweli mwaka unaokuja, msimu unaokuja, tulime alizeti ya kutosha na kupitiliza, au sio jamani? Kwa hiyo bodi, tunakuomba muwe viongozi wetu katika hili. Basi na mazao mengine yote twende kwa mkakati ambao mnakwenda, mnatupa matumaini makubwa sana kwenye korosho. Ukiongea na Dr. Moshi mpaka anamwambia angalia unapitiliza, anasema nataka ndani ya miaka 5 tusiuze korosho ghafi tena, au sio Dr. Moshi? Sema ndani ya miaka 5, hiyo ahadi kubwa sana. Lakini ningependa niwe na mtendaji mwenye moto namna hiyo, mwenye moto na mchecheto wa kwenda mbele. Ndivyo nchi ilivyosonga mbele, au vipi? Mimi sisahau kabisa serikali ya Mheshimiwa Mkapa ilivyoahidi kupitia kwa waziri wake wa ujenzi wakati huo kwamba pamoja na matatizo ya fedha tutahakikisha unaweza ukaendesha gari dogo kutoka Mtwara mpaka Kagera na hutatoka kwenye lami. Lilifanyika alikufanyika? Lilifanyika alikufanyika? Basi mimi napenda kuwa na mtendaji ambaye ana maono na matumaini makubwa kama hayo ya kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye korosho, tunaenda kwenye mpunga, tunaenda kwenye mihogo na tunavuka. Lakini tuanze na alizeti na tuanze na mahindi msimu unaokuja. Kwa mahindi najua huwezi kutoa mkataba kwa wakulima wote, lakini kule utakakotoa mkataba tutahakikisha yale mashamba ni kielelezo cha kushawishi wakulima wengine walime kwa kiwango hicho. Kwenye alizeti twende na ndoto hiyo kwamba ndani ya msimu mmoja tuonyeshe tunaweza tukafanya mageuzi makubwa sana kwenye kilimo.